12 mstari wa pili. Alafu tena tutasoma na kitabu tena cha, soma tu kama umefika.
Yes. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu. Amen.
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 Sasa alafu tutasoma tena kitabu cha Wakorinto wa pili mstari wa sura ya 5 mstari wa 17. Ndasoma kandi mu Kinyamulenge, aravuga ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose bibaye bishya cyangwa se bihindutse bishya. Amen.
Sura ya 5
5:17.
17
5:17.
Mstari wa 10 unasema, kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio neno mimi Mungu aliweka moyoni mwangu.
Iyo niryo jambo natekereje.
Mungu aliniambia nama nilisikia ya kwamba
Ijambo natekereje ko
tuzungumuze nguvu za mabadiliko, na kubadilika kunakuja kupitia Roho Mtakatifu.
tuganire imbaraga zo guhinduka no guhinduka bizanwa n'Umwuka Wera.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie, Roho Mtakatifu
Reka nkubwire ngo Umwuka Wera iyo ari muri wowe aza gushoboza
kama yuko ndani yako anakuwezesha kufanya jinsi ambazo hauwezi.
gukora ibyo utakwishoboza.
Wacha nikwambie, mabadiliko ni kutoka kwa hali moja
Reka nkubwire ngo impinduka ni ukuva ahantu hamwe ukaja ahandi.
na uende kwingine. Unaweza badilika vile ambavyo inaonekana,
Ushobora guhinduka uburyo ugaragara
ama ubadilike kiroho ama kiakili.
cyangwa ugahinduka mu buryo bw'umwuka no mu mitekerereze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ndio mabadiliko, na mabadiliko yanafanya uwe na mtazamo mwingine.
Izo nizo mpinduka. Kandi impinduka izanwa bisaba kuba ufite uburyo bundi ureba.
Unaweza kuwa ulikuwa unaangalia hivi, lakini mabadiliko ama ukibadilishwa yaida vibaya ama vizuri,
Birashoboka ko waza ureba ahandi hano uhindutse neza cyangwa nabi,
hutaangalia hapa tena, utabadilika uingie kwingine.
ntabwo ugomba gukomeza kureba hano, ugomba guhindura icyerekezo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo mabadiliko sisi ambazo tunazoongea ni mabadiliko ambayo ni mzuri, sambamba na neno la Mungu, sambamba na vile Mungu anataka.
Izo mpinduka twebwe tuvuga ni impinduka nziza zijanye n'ubushake bw'Imana, bijanye n'ubushake bw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikuambie, huwezi badilishwa na Roho Mtakatifu
Ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo uhindurwa n'Umwuka Wera utaremera Kristo nk'umwami n'umukiza.
kama hujamkubali Yesu maishani mwako. Ndiposa Biblia ilisema ya kwamba tubadilike, tuwe na mioyo mpya kulingana na vile Mungu anataka.
Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo duhinduke tugize imitima mishya kugira ngo tumenye ibyo Imana ishaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio maombi tunaomba.
Niyo masengesho yacu.
Biblia inasema ya kwamba tunatoka kwa wema
Bibiliya ivuga ngo tuva heza, tuva mu bwiza tuja mu bundi.
tukiingia kwa nyingine. Ni kumaanisha ya kwamba mahali upo si pabaya, lakini unataka kuingia kwingine.
Bisobanuye aho uri si habi, ariko ugomba kwinjira heza kurushaho.
Ndiposa Paulo alisema ya kwamba piga hatua kwangu penye nimefika,
Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo mutere ikirenge mu cyanjye
na mi bado kulingana venye naenda nafika hiyo hatua kwa Kristo.
nguko nanjye nakigeze mu cya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio tunahitaji.
Niyo mpamvu tugomba, nicyo dukeneye mu buzima, tuba abantu
Hiyo ndio tunahitaji maishani. Tuwe watu ambao si wa kuridhika na mahali tulipo.
bataranyurwa n'ibyo bafite.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, shida moja ambayo Wakristo wako nayo siku hizi ni shida ya kuridhika na mahala ambapo walipo.
Kamubwire ngo ibibazo abakristo bafite ni ibibazo byo kunyurwa n'aho bari.
Wacha nikwambie, ukitaka kufika mbali, ukitaka kufika mahali ambapo Mungu anataka, usiridhike na ile kiwango ambayo Mungu amekupea.
Reka nkubwire ngo ushaka kugera kure, ushaka kugera mu aho Imana yakugeneye, ntukanyurwe n'aho uri, ahubwo uvuge ngo ndabishimiye, ariko hejuru yaho sina hanze naho ntukayishyura.
Ambia Mungu nimeshukuru, lakini hata juu sitakataa bado. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko na baiskeli, lakini Mungu akikupea pikipiki hutakataa.
Ushobora kuba ufite igare, ariko Imana yo guha moto, Imana iguhaye moto ntiwanga,
Unaweza kataa Mungu akikupea hivyo.
uwo kwanga moto bisobanuye ngo ntabwo wagendaga n'amaguru, ariko Imana iguhaye moto, igare,
Ni kumaanisha huku unatembea miguu, lakini Mungu wakati alikubariki akakubariki baiskeli, lakini akaona kiwango yako imepanda,
Imana ibona ko utagikwiriye ikinga,
sasa anakupea baiskeli.
ikaguha moto,
Sorry, pikipiki.
ikaguha moto.
Hivyo ndivyo hata kiroho mambo inahitajika.
No mu buryo bw'umwuka niko bimeze.
Ni ya kwamba yaweza kuwa wewe ulianza ukiwa asha,
Bisobanuye ngo ushobora kuba watangiye uri mu protocol,
ukaanza ukiwa wewe ni mtu unafagia kanisa,
cyangwa se wari ukubura mu ikanisa, ariko
lakini unachukua upako kutoka kwa baba yetu.
ugahabwa imbaraga n'ubutware kuva ku mushumba, kuko natwe tubwiriza uyu mushumba yicaye
Kama jinsi sisi saa hizi tunahubiri, baba yetu akiwa ameketi na anatuongoza tuambie fanya hivi, fanya hivi.
kandi ari we uduha icyerekezo, nawe ni bwo ugomba kugira icyerekezo.
Hata wewe hivyo ndio mwelekeo unafaa ukuwe nayo. Haleluya.
Amen.
Tunataka tuwe watu ambao tunataka mabadiliko, watu ambao hatutakuwa ni wa kuridhika mahali tuko.
Turashaka tuba abantu bakeneye guhinduka, abantu batanyurwa n'ibyo bafite.
Baba yetu amesema leo
Yesu papa yatubwiye
tumekuwa na roof ambayo ilikuwa kidogo,
ngo twari dufite igisenge kimeze gihagaze gishoye rimwe, ariko kuri ubu hari icyahindutse, ariko kandi dukeneye izindi mpinduka.
lakini saa hii kuna mabadiliko. Lakini hata tena tunataka mabadiliko mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni maombi tunavyoomba.
Ayo ni amasengesho yacu.
Wakati tulianza hapa hakukuwa hii mabati, kulikuwa na mambo zingine, kulikuwa na hizi mavitambaa, kulikuwa na makate.
Igihe twatangiye ntabwo hari hari ayo mabati, hari hari amarido, hari hari amakateni, hari hari ibitambaro gusa.
Ni kumaanisha hata viti hatukuwa tunaacha hapa.
Bisobanuye n'intebe ntabwo twasirekeraga, ariko ubu twabisiga zose kubera ko hari umuryango, kubera ko hari umutekano.
Lakini saa hizi tunaweza acha kila kitu, kwa sababu kuna mlango, kwa sababu kuna security iko kiasi. Ni kumaanisha ya nini?
Bisobanuye ngo hari ibyahindutse.
Kumekuwa mabadiliko hadi saa hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo tunataka tuwe na shauku, tuwe na shauku ya mioyo,
Niko tugomba guhinduka natwe, tugire kunyurwa,
tuwe na shauku ya kuomba.
duhirimbanire gusenga.
Ndio nikwambie, unapokuja kuomba usiseme niliomba.
Niyo mpamvu nkubwira ngo iyo usenze uvuye ngo
Kuna watu walisema tuliomba, tulikuwa tunaruka milima,
twarasenze, tugomba gusimbuka imisozi,
tulikuwa tunapita hadi kwa msumari hapa na hakuna mlango,
twanyuraga ahatanyurwa,
na anasema tulifanya.
twarabikoze.
Lakini nakwambia usiridhike na ya kitambo, usiridhike na ya kitambo, lakini tafuta mabadiliko.
Ariko ndagira ngo nkubwire, ntitukanyurwe n'ibya kera, ntitukanyurwe n'ibya kera, shaka impinduka.
Useme kama nilikuwa napita hapa, kuna uwezekano naweza fly kama ndege.
Niba naranyuraga hano, hari birashoboka nshobora kugenda mu kirere nkaguruka, birashoboka, kubera ko Umwuka w'Imana ashobora byose.
Si kuna uwezekano? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza yote. Biblia inasema ya kwamba tunaweza yote kupitia Yesu ambaye anatupea nguvu.
Ibisobanuro ashobora byose, dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, unahitaji mabadiliko?
Ese ukeneye impinduka?
Usikubali kuwa jinsi ulivyo.
Ntukemere kuguma uko wari uri, ntukemere gusubira uko waje.
Usikubali kutoka jinsi Mungu amekuleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna njia ambazo ni saba zinazofanya uwe na mabadiliko mema.
Hari inzira zirindwi zituma ugira impinduka nziza.
Jambo la kwanza ni kuwa kufuata mapenzi ya Mungu.
Ijambo rya mbere, gukurikiza cyangwa kugendera mu bushake bw'Imana.
Kama unataka kubadilika, kama unataka kuwa jinsi ulivyo,
Niba ukeneye guhinduka, niba ukeneye kutaba uwo wari uri we, ndagira ngo nkubwire ngo
wacha nikwambie, weza kufuata mapenzi ya Mungu.
gerageza gukurikiza ubushake bw'Imana.
Wana wa Israeli wakati walitoka Misri, walitoka kulingana na mapenzi ya Mungu.
Abana ba Isirayeli bavuye muri Misiri, bavuyeyo kubera ubushake bw'Imana, ariko
Lakini Farao kwa sababu hakujua ni mapenzi ya Mungu, aliwafuata.
kubera ko Farawo atamenye ko ubushake, yarabakurikiye, yarabakurikiye,
Aliwafuata na akajaribu tena kutafuta kuwatesa.
agerageza kubatesa,
Akasema nitawatesa kama jinsi tumekuwa tukiwatesa.
avuga ngo ngomba kubatesa nk'uko bari basanzwe.
Lakini angelijua
Ariko iyo ntiyamenye
ya kwamba hii ndiyo siku yake ya mwisho ya kukufa hapo,
ko ariyo munsi wa nyuma wo kuva mu Misiri, ntiyari kubakurikira iyo abimenya,
hangewafuata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alikuwa anaongozwa na mapenzi ya Mungu,
kubera ko yakurikizwa n'ubushake bw'Imana.
Farao amekuwa mpumbavu, akawafuata, bahari kakapasuka, na akaingia tu bado.
Farawo ntiyagira ubwenge, arabakurikira, Inyanja icikamo, nawe akomeza kubakurikira.
Lakini shida ni ya kwamba bahari ilikuja kushikana ikawafunika wote maadui, na Wanaisraeli wakaokolewa kulingana na mapenzi ya Mungu.
Icyo atamenye, byaje kongera guhura inyanja, abanzi bose baramirwa, bararengerwa, abana b'Imana barakizwa biciye mu bushake bw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ukiwa unataka mabadiliko, ukitaka Mungu afanye mambo makubwa, enda sambamba na mapenzi ya Mungu.
Ushaka impinduka, ushaka kugira ibyo ukorerwa n'Imana, shaka ubushake bw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapenzi ya Mungu, kama si mapenzi ya Mungu unafanya mambo yako.
Ubushake bw'Imana, iyo ukora ibyawe gusa,
Kama unafanya mambo yako kama si mapenzi ya Mungu,
iyo atari ubushake bw'Imana,
huwezi succeed.
ntabwo wogera ku byo wifuza.
Unafanya mambo ambayo ni ya kukuchokesha na hayatakubariki.
Uzi ukora ibikunaniza, nta n'umugisha urimo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ikiwa ni mambo yako, utayafanya kwa wepesi na utapata baraka.
Ariko iyo ari ubushake bwawe, uzi ubikora kandi ugera ku bikomeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, unataka kufanya mapenzi ya Mungu?
Ese ushaka gukora ubushake bw'Imana?
Ambia jirani yako, mwambie, je, unataka kufanya mapenzi ya Mungu?
Bwira mugenzi wawe, ushaka gukora ubushake bw'Imana?
Unataka kufanya mapenzi ya Mungu?
Ushaka gukora ubushake bw'Imana?
Endelea kwa mapenzi ya Mungu.
Komeza ubushake bw'Imana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fuata mapenzi ya Mungu maishani mwako.
Kurikira ubushake bw'Imana.
Haleluya.
Amen.
Kitu ya pili ni kufuata.
Ijambo rya kabiri,
Ya kwanza ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, lakini ya pili ni kufuata kanuni za hiyo mapenzi ya Mungu.
icya mbere ni ubushake bw'Imana, icya kabiri
Ni ugukurikiza inzira z'ubushake bw'Imana.
gukurikiza inzira z'ubushake bw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana mapenzi ya Mungu yes iko,
Birashoboka ko ubushake bw'Imana burahari,
lakini mahali Mungu atakupitishia ni kwa moto.
ariko aho Imana ikunyuza ni mu muriro.
Na useme ya kwamba hapa ni kwa moto, mimi sitapita.
Ukavuga ngo aha ni mu muriro simpanyura,
Hapa ni kwa shida, mimi sitapita.
aha ni mu bibazo.
Lakini wacha nikwambie, kuna kitabu ambayo ni ya Kikongo inasema, inaitwa Mugenzi.
Ndagira ngo nkubwire ngo hari igitabo cha motari alikuwa safari
Hiyo Umugenzi
au mwenye safari, inasema
inasema ya kwamba twaciye mu isayo gahinda gasaze,
tumepitia katika
tumepitia katika shida, bonde ambayo ni ya mauti.
wamepitia katika bonde mauti,
Alisema ya kwamba tumepitia kwa bonde ambayo ni ya mauti, lakini Mungu akatulindia pale.
twanyuze mu bikomeye ariko Imana iraturinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, yawezekana mapenzi ya Mungu ni mambo ambayo ni mazito kwako.
Birashoboka ko ubushake bw'Imana buremereye,
Yawezekana unapitia hapo ukilia.
birashoboka ko wanyura urira,
Yawezekana umepita pale ukiwa una shida mingi.
birashoboka ko wanyura ufite intambara, birashoboka ko wanyura ufite ubukene, birashoboka ko wanyura
Yawezekana umepita pale ukiwa na umasikini. Yaweza kuwa umepita pale hata huna wa kukusaidia.
udafite ugufasha.
Wacha nikwambie, na by the way nikuchokeshe kidogo.
Reka nkubwire ngo urushe, reka nkubwire ngo
Nataka nikwambie, unapopitia mapenzi ya Mungu, Mungu ana make sure marafiki zako wote wamekuacha na unabaki peke yako.
iyo ugendeye mu bushake bw'Imana, Imana izihakikisha ko inshuti zawe zikuretse,
Na ukibaki peke yako, sasa unaanza kushindwa utafanya nini?
kandi iyo usigaye wenyine uza wiheba,
Unashindwa wala niende ama nirudi nyuma.
uza wiganyira.
Lakini Mungu anapokubariki, yeye hukupa nguvu za kuvumilia na kupita pale na utoke kwa mshindi.
Ariko Imana iyo iguhaye umugisha, iziguha imbaraga zo kwihangana kunyura hariya ukahanyura uri umutsinzi.
Haleluya. Hiyo ndio njia za Mungu.
Izo nizo nzira ze, ibyo nizo bintu bigufitiye
Hiyo ndio mambo ya kufanya maisha yako iweze kubadilishwa kulingana na jinsi Mungu anataka.
kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke bibe uko Imana ishaka.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni kumaanisha ya kwamba ni kuelewa mahala ambapo unaenda.
Ijambo rya gatatu, gusobanukirwa cyangwa kumenya aho ujya, kumenya aho uja.
Kuelewa mahala ambapo unaenda. Biblia inasema ya kwamba
Bibiliya ivuga ngo
hatutembei kwa kuona.
ntabwo tugenda mu byo tubona, ntabwo tugendera mu bigaragara,
Ntitugende mu bigaragara. We do not walk by sight,
ntabwo tugendera mu byo turebesha amaso,
but we walk through faith.
ariko tugendera mu kwizera.
Biblia inasema ya kwamba hatutembei kwa mambo tunaona, bali tunatembea kulingana na imani.
Bibiliya ivuga ngo ntabwo tugendera mu bigaragara, ahubwo tugendera mu kwizera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unapotaka kubadilishwa na Mungu, kitu ya kwanza unafaa uelewe ni wapi unaenda, na maana unaenda huwezi jua na hii macho ya kimwili, bali unaenda kulingana na kuamini na imani ya Bwana.
Iyo ushaka guhindurwa n'Imana, ikintu Cya mbere ugomba kumenya aho uja. Aho uja ntabwo wahamenyeshwa n'umubiri. Aho uja biva mu kwizera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, faith, kuamini ndio inaweza kupeleka hata mahali ambapo huwezi fika.
Kugira ngo ubwire ngo kwizera bikugeza naho utakagombye kugera.
Wacha nikwambie, baba yetu wakati alifikiria kujenga kanisa,
Ndagira ngo ubwire ngo abantu iyo batekereje kubaka ikanisa,
baba yetu wakati alifikiria kuwa na kanisa,
igihe umushumba yatekereje kugira itorero, ntiyari azi ko ari hano.
hakujua ni hapa, lakini alijua ya kwamba ako na maono
Yamenye ko afite iyerekwa
na atabadilisha watu wengi.
kandi ko hari benshi bohinduka, kandi koko
Na ni kweli watu wengi zaidi ya sisi tuko hapa wamepitia mikononi mwake.
benshi baruta abari hano bahinduwe cyangwa se bahinduye ubuzima kubera we.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kumaanisha nini?
Bisobanuye ko mu kwizera yakururaga icyerekezo afite, yamenyaga icyerekezo afite, ariko
Yeye kwa imani alikuwa anaelewa anaenda wapi, alikuwa anajua ataenda wapi. Alafu tena Mungu akampa njia, Mungu akampa daraja, akampa kanisa ili watu wakuje hapa.
Imana imuha inzira, Imana imuha ikiraro, Imana imuha itorero kugira ngo abantu baze.
Sasa tuko hapa kwa sababu yeye Mungu amefuata maono Mungu amempea.
Turi hano kubera ko yakurikiye iyerekwa Imana yamuhaye,
Kwa sababu yeye hakutembea na yale aliona.
ntabwo yagendeye mu byo yabonye.
Na sasa hii ametuambia amepitia, kuna watu walikuwa wanamdhulumu,
Yatubwiye ngo abantu baramurwanyije,
kuna watu walikuwa wanamwambia hutaweza, lakini hakutembea kwa njia ambazo
abantu bamuciye intege, ariko ntabwo yagendeye mu nzira,
ni za kuvunjwa moyo,
inzira zo gucika intege, ahubwo yarakomeje kubera ko atagendeye mu bigaragara, yagendeye mu kwizera.
lakini aliendelea kwa sababu yeye hakutembea kwa kuona, lakini alitembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani, ukiwa unataka kufika mbali, Mungu atakubariki.
Ufite kwizera ushaka kugera kure, Imana izoguha umugisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ya tatu ambayo inaleta mabadiliko
Ikintu kizana impinduka ni
ni ya kwamba uelewe mahali unaenda,
kumenya aho uja.
na ukielewa mahali unaenda, Mungu atakubariki.
Iyo umenya aho uja, Imana izoguha umugisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno lingine mzazi wetu
Ijambo umubyeyi
anatuambiaga siku mingi, anatuambia ya kwamba mtu anatoshana na kulingana na mawazo yake.
atubwira kenshi, yaza atubwira ngo umuntu arangana n'ibitekerezo bye.
Mimi nikiwa na Patrick hapa, tukifanya meeting na mzazi, baba yetu anatuambia aje?
Iyo ndi kumwe na Patrick tukagira inama n'umushumba, uriya mushumba azatubwira ngo
Si anakuambia nyinyi mnatoshana na jinsi mnavyofikiria.
mwebwe mungana bijanye n'imitekerereze.
Akatuambia kama tunafikiria kuwa hapa Kitengela, tutakuwa wa Kitengela.
Niba dutekereza ku bana tuzaba Kitengela.
Anatuambia tena kama sisi tunafikiria kuwa watu wa Kenya, tutakuwa Kenya.
Akatubwira niba dutekereza kuzobabwira tuzoba muri Kenya,
Kama tunafikiria kuwa Kenya, tutakuwa Kenya.
nituba muri Kenya tuzoba muri Kenya.
Na kama tutakuwa watu ambao watabadilisha duniani na watingize duniani,
Nidutekereza ko tuzoba abo abantu bahindura isi, tuzohindura.
na tutabadilisha. Hii ni maneno mzazi alituambia tukiwa hapa.
Ibyo ni amagambo yatubwiye umushumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inaletwa na kuamini na ndoto zile Mungu amekupea.
Ibyo ni ibizanwa no kwizera n'inzozi Imana yaguhaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio mawazo tunataka maishani mwetu.
Iyo niyo mitekerereze dushaka.
Kama unataka kubadilika, kama tunataka kanisa limebarikiwa, msiangalie uchache, lakini angalia mbele.
Niba ushaka guhinduka, niba ushaka itorero ryahinduka, ntukarebe ubuke, ahubwo reba imbere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu uchache
Kubera ko ubuke
hiyo haina faida.
nta musaruro bifite.
Tunaweza kuwa tuko wengi lakini hatuna Mungu.
Birashoboka ko turi benshi ariko tudafite Imana,
Lakini tukiwa wachache na tuko na Mungu, tutafika mbali.
ariko turi bake dufite Imana twogera kure.
Kuna jamaa ambaye anaitwa John Knox.
Hari umugabo witwa Knox.
Kuna jamaa mzazi anaitwa John Knox. Wakati wa Second World War huko Scotland, alisema ya kwamba mimi kama mimi ni mtumishi wa Mungu, hakuna hata bombu moja itaanguka kwa Scotland. Alafu wakati alisema hivyo, akaomba, akaambia Mungu, hivyo kama mimi ni mtumishi wa Mungu haitafika hapo.
Kubera ko ndi umukozi w'Imana ntibizogarukiraho.
Na wakati alisema hivyo,
Igihe yavuze gutyo,
na watu wakasema huyu anaweza kuwa ni kichaa,
abantu baravuga ngo ashobora kuba ari umusazi,
huyu anaweza kuwa hajielewi.
ashobora kuba atisobanukiwe.
Na watumishi wengine wa Mungu
Abandi bakozi b'Imana baramubaza,
wakamuuliza, kunawezekanaje sisi kwetu hatutapata bomu hata moja,
bishoboka gute ko tutazabona urugo
na zile nchi zimetuzingira,
kandi ibituzengurutse,
zile nchi zimezingira sisi
ibihugu bituzengurutse
zinapigana?
biri kurwana?
Akasema hivyo mimi na Mungu kama tumeamini na tukasema haitafanyika.
Aravuga ngo njyewe n'Imana niba twizeye tukavuga ngo ntibizaba gutyo.
Haleluya.
Amen.
Lakini wacha nikushangaze,
Ndagira ngo nkubwire ngo
yeye alisema
yaravuze ngo
kama ni hivyo, wacha minority ishinde majority.
niba ari uko reka abake barushe abenshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Second World War iliisha,
Igihe intambara ya kabiri y'isi yarangiye,
huko hakuna bomu iliingia,
nta gisasu na kimwe cyahageze, kandi icyo gihugu
na hiyo nchi iliweza kulisha nchi zingine.
nicyo cyagaburiye ibindi bihugu.
Je, kama mmesikia hiyo story
Niba wumvishe amakuru,
hapo, si ni wachache wameshinda wengi?
abake nibo batsinze abenshi.
Alisema ya kwamba mimi nikiwa na Mungu sisi tumeshinda wengi.
Yaravuze ngo niba mfite Imana tuzotsinda, nituba gusa
As long as kama tu bado tuko na Mungu, hata kama watu wakuja ni mamilioni, na mimi nisimame mimi na Mungu peke yangu, wachache tutawashinda.
niba dufite Imana, abantu nubwo bose ari miliyoni, jewe mpagarane n'Imana tuzobatsinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusiangalie uchache, bali tuangalie maono, bali tuangalie kuamini na mahali ambapo tunataka kufika, na tunapofika hapo najua tutabarikiwa.
Turebe ikigero, turebe iyerekwa, turebe kwizera n'aho twifuza kugera, kandi nituhagera tuzohabwa umugisha.
Haleluya.
Amen.
Jambo la nne ni ya kwamba mabadiliko inaletwa na kuvumilia.
Ijambo rya kane rivuga ngo impinduka izanwa no kwihangana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka kubadilishwa na Mungu,
Niba ushaka guhindurwa n'Imana,
uwe mvumilivu kwa mambo ambayo unayoyapitia.
ube kwihangana mu byo unyuramo byose.
Yawezekano ni masikini, yawezekano ni mambo ambayo ni tofauti, yawezekano hata ni njaa, yawezekano
Birashoboka ko ari ubukene, birashoboka ko ari ibintu bitandukanye, birashoboka ko ari inzara, birashoboka ko
hata ni kukosa chakula.
ari ukubura icyo kurya.
Lakini nataka nikwambie, kama unataka kufika mbali,
Ariko icyo nakubwira, niba ushaka kugera kure,
usije kuwa mtu ambaye hana kuvumilia,
utazaba umuntu udafite kwihangana,
kwa sababu kuvumilia hukupa nguvu za kutoa ushuhuda kesho.
kubera ko kwihangana biduha imbaraga zo gutanga ubuhamya ejo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, unataka kutoa ushuhuda?
Ese ushaka gutanga ubuhamya?
Unataka kutoa ushuhuda?
Ushaka guhabwa ubuhamya?
Unataka kusimama mbele ya watu uwaambie ya kwamba nilikuwa hivi na sasa niko hivi?
Ushaka guhagarara imbere y'abantu ubabwire nari meze gutya ariko nabaye gutya?
Wacha nikwambie, vumilia yale unayoyapitia.
Kugira ngo nkubwire ngo ihangane ibyo unyuramo.
Biblia inasema ya kwamba heri wale wanaovumilia yale wanayoyapitia,
Bibiliya iravuga ngo hahirwa abihanganira ibibagerageza, kubera ko nibamara kunesha Imana
kwa sababu baada ya hiyo moto Mungu atawabariki. Watasimama kama maua,
izabagororera, bazomera nk'indabo, bazomera nziza,
watasimama kama maua ya kupendeza, watasimama kama maua ya kupendeza, kuambia watu mimi nimekuwa hivi na sasa niko hivi.
bazohaguruka bafite ubuhamya buvuga uko bari bameze, bazohagarara nk'abantu batanga amashimwe imbere y'Imana.
Watasimama kama watu wa kutoa shukrani mbele za watu. Haleluya.
Amen.
Kuna mwimbaji najua moja amepitia mambo, lakini anasema ya kwamba kama ninaishi ni Yesu.
Hari umuririmbyi nzi yaciye mu bikomeye, ariko aravuga ngo niba ndiho ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, unaposimama, unapoishi, waweza jiuliza useme ni Yesu?
Iyo uhagaze, ese ni iki gitumye ukiriho?
Unaweza jiuliza ni Yesu kama ninaishi?
Ese ni Yesu?
Wacha nikwambie, kwenye umetoka, kwenye uko ni Yesu.
Ndayo nkubwire, aho wavuye, aho uri ni Yesu.
Yesu kama hangekushika, Yesu kama hangekutoa kwenye amekutoa, wacha nikwambie, haungekuwa hapa.
Iyo Yesu atagufata ukuboko, iyo Yesu atari kugukura aho wari uri, ntabwo wari kuba aho uri.
Nikwambie ya kwamba yawezekana baba yetu alikuhubiria,
Ndagira ngo nkubwire ngo birashoboka ko umubyeyi yakubwirije, birashoboka ko umushumba yakubwiye Imana, ariko iyo ataba Yesu
yawezekana baba yetu alikuambia Mungu, lakini kama si Yesu, wacha nikwambie, ungekuwa hapa.
ntabwo wari kuba uri aho uri.
Haleluya.
Amen.
Tuko hapa kwa sababu alijitoa, alivumilia mateso, alivumilia viboko, alivumilia mikuki.
Turi hano kubera ko yitanze, yihanganiye, yihanganiye, yihanganiye,
Sasa tumebarikiwa.
twahawe umugisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine linalofanya mabadiliko ikuje ni kumaanisha kwamba transformation au mabadiliko inakuja Kwa kuomba bila kukoma.
Irindi jambo Izanwa, impinduka zizanwa no gusenga ubudacogora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, kama unataka kubadilishwa maisha,
Ndagira ngo nkubwire ngo niba ushaka guhindurirwa ubuzima, ntukave ku gicaniro, ntugave ku gicaniro,
usitoke kwa madhabahu, usitoke kwa madhabahu. Maana Hana kuna wakati aliomba akaambia Mungu, Mungu, unapokunibariki unipe mtoto, huyu mtoto atakuwa wako.
kubera ko Hana yasenze abwira Imana, Mana, nungirira neza ukampa umwana, uyu mwana nzomuguha.
Wacha nikwambie, hata kuna wakati Hana alisema, alienda kuomba akashindwa na kuongea, akaanza tu kutingiza mdomo peke yake.
Ndagira ngo nkubwire ngo hari ikindi gihe Hana yasenze agiye gusenga akananirwa no kuvuga, akaza anyeganyeza iminwa ye gusa.
Wakati alitingiza mdomo, kuhani mwenye alikuwa huko
Igihe anyeganyeza iminwa, umutambyi Eli yibaza, ese wa mugore uri umusinzi?
akajiuliza, je, mama we ni mlevi? Je, mama, ni nini mama imekuja hapo?
Ese wa mugore we wabaye iki?
Mbona unaleta mambo ambayo ni madharau huku?
Ni kuzana ibintu bidasanzwe.
Lakini Hana akasema, mimi si mlevi, mimi sina shida yoyote, mimi sina mambo mingi, lakini ni kile ambacho niko nacho ni huzuni wa moyoni, ni huzuni wa moyoni ya kwamba sina mtoto.
Ariko Hana aramubwira ngo ntabwo nasinze, nta kibazo mfite, nta bindi bintu, ni agahinda mfite ko mu mutima, ni agahinda mfite mu mutima, agahinda mfite kubera ko nta mwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuhani akamwambia,
Yes, umutambyi aramubwira,
mwaka ingine kama leo, mwaka ingine kama leo utakuwa na mtoto.
undi mwaka nk'uyu, undi mwaka nka none, uzoba ufite umwana.
Na ikakuwa hivyo.
Kandi niko byabaye,
Na alibarikiwa kwa nini?
kandi yahawe umugisha kubera ko yari ku gicaniro arasenga,
Kwa sababu alikuwa kwa madhabahu, akaomba, akafanya kulingana na mapenzi ya Mungu, na Mungu akabadilisha hali.
akora ubushake bw'Imana, Imana ihindura ubuzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, yawezekana ya kwamba kuna ile mambo ya kuomba kama kanisa.
Kugira ngo ubwire, birashoboka ko hari ibyo tunyuramo nk'ikanisa,
Kuna mambo ya kanisa ambayo ni ya kuomba.
hari amasengesho y'ikanisa,
Kuna ratiba ya kanisa ya kuomba.
hari oda y'ikanisa y'uburyo basengamo.
Hata kama kuna hizo ratiba, lakini tafuta nafasi yako, ukuje kwa madhabahu, ukuje umlilie Mungu, umwambie, "Ee Bwana, nimekuita, nimekuita kwa bidii.
Nubwo hari iyo ordre, shaka igihe cyawe, shaka umwanya wawe, uze usenga Imana, ubwire Imana, ndagushaka, ndakwifuza.
Haleluya.
Amen.
Ninakulilia watoto wangu, wana wangu, wa baba zangu, Mungu nakulilia."
Ndagusenga, ndagutabaza, abana banje, ababyeyi banje, ndagusenga.
Haleluya.
Amen.
Mwambie Mungu, nimewakabidhi mikononi mwako.
Ubwire Imana, mbashyize mu biganza byawe.
Kama wewe, Biblia inasema ya kwamba kama Mungu hawezi jenga,
Bibiliya ivuga ngo niba Imana itubatse,
mwanadamu hawezi jenga.
abantu ndimo kubaka.
Kama Mungu hawezi linda, mwanadamu hawezi linda.
Imana itarinze, abarinzi barindira ubusa.
Nikwambie kitu kingine, kama Mungu hawezi lea mtoto,
Kugira ngo ubwire ngo Imana itaturirereye ntabwo wumurera.
wewe huwezi lea. Sijui kama umekubaliana na mimi.
Sinzi niba wemeranya nanjye.
Mtoto akitoka kwako aende shule, hujui atapitia wapi, hujui atarudi lini, hujui itakuwa nini.
Umwana avuye mu maboko yawe agiye ku ishuri, tuzi ibyo anyuramo, tuzi agaruka ryari, tuzi ko habaho iki.
Wacha nikwambie, kama si Mungu ambaye anamlinda, wewe huwezi.
Kugira ngo ubwire ngo iyo atari Imana ntacyo ushobora.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie tena, wale ambao ni walevi, wale ambao ni wavuta bangi,
Kugira ngo ubwire ngo abasinzi, abanywi b'urumogi,
hata wao wako na wazazi.
nabo bafite ababyeyi.
Lakini kitu nataka nikwambie ni moja, kama Mungu hawezi kulindia wako, kama Mungu hawezi kulindia wako
Ariko icyo nakubwira, Imana itakurinda iwawe
na asiingie kwa hizo mambo,
kugira ngo atinjira muri ibyo, nta kintu wokwikorera wenyine.
wewe huwezi fanya jambo lolote. Unaweza funza, unaweza peana mahali kwingine alelewe,
Wokwigisha, wotanga mu maboko y'abandi bantu ngo bamwigishe,
lakini Mungu kama hajakulelea kupitia kwa maombi, wewe huwezi lea.
ariko Imana itakurereye mu masengesho nta kintu wongeraho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nakwambia mabadiliko hukuja kupitia kwa njia ambayo ni ya kuomba bila kukoma.
Niyo mpamvu impinduka zizanwa mu nzira kwigusenga, gusenga udacika intege.
Haleluya.
Amen.
Unaposoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
Y'Abatesalonike ba mbere
sura ya 5 mstari wa 17
5:17 ivuga ngo musenge ubudasiba.
inasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Haleluya.
Amen.
Na kuomba si kuja kwa kanisa peke yake, lakini kuomba unaweza omba kila wakati.
Gusenga ntabwo ari ukuza gusa mu itorero, ahubwo gusenga biza n'ubuzima.
Biblia inasema tuombe kila wakati.
Dusenge buri
Inaweza kuwa unaenda kazini, Ukienda kanisa unaenda raba baba, unaenda unaambia Mungu, Mungu nakuomba.
Ushaka kuba uri mu kazi cyangwa ndagushaka mu nzira, uri kogosha,
Ukiwa barabarani, ukiwa kazini, ukinyoa mtu, ukiwa mahala ambapo unauza matunda, ukiwa mahali unauza kitu unauza, unaambia Mungu raba baba, nilindie mtoto.
uri gucuruza, uri gucuruza, ukabwira Imana, ukamubwira ngo ndagukeneye, ukavuga, ukaririra Imana, Mana ndindira umwana.
Unaongea na ruka, unaambia Mungu, Bwana nilindie mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mabadiliko hukuja na maombi, na maombi bila kukoma.
Impinduka zizanwa n'amasengesho, amasengesho ahozaho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, kama Mungu hawezi kulindia mtoto, wewe huwezi, wewe huwezi.
Reka nkubwire ngo Imana itaturinze, wowe ntacyo worinda, ntacyo wakwishoboza.
Na jambo lingine la sita, mabadiliko hukuja kupitia kuamini.
Ijambo rya gatandatu, impinduka zizanwa,
Mabadiliko hukuja kupitia kuheshimu wale ambao ni wapakwa mafuta.
impinduka zizanwa biciye wubaha abasizwe n'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, wale ambao wamepakwa mafuta, Biblia inasema ya kwamba tunafaa tuwapee heshima mara mbili.
Ngira nkubwire, abasizwe, Bibiliya izivuga ngo tubahe icyubahiro kabiri.
Sijui kama unajua hivyo.
Sinzi niba mubizi,
Usiwahi fanya makosa ya kubishana na yule ambaye amepakwa mafuta.
utazigera ukora ikosa ryo kuburana n'uwasizwe n'Imana.
Yawezekana hamwendi sambamba na kulingana na venye,
Birashoboka ko ibyo atekereza cyangwa ibyo akubwira utabyumva,
lakini usije bishana na yeye.
utazaterana amagambo nawe.
Ni kumaanisha ya kwamba Paul aliambia Timotheo, nakumbuka ni Timotheo wa kwanza sura ni 4 mstari wa 12,
Bisobanuye ngo Pawulo abwira Timoteyo, igice cya kane, Timoteyo wa kabiri 12,
wa kwanza 4:12,
ya Timoteyo wa mbere 4:12, aravuga ngo
alisema ya kwamba usisahau karama ambayo ulipewa
ntiwibagirwe impano wahawe
kupitia na kuwekelewa mikono na wale ambao ni wapakwa mafuta.
biciye mu kurambikwaho ibiganza aba n'abatambyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, ile ambayo ni karama ambayo ulipewa
Amen. Iki impano wahawe
kupitia na wale ambao ni wapakwa mafuta, usije ukaidharau.
biciye mu batambyi utazayitesha agaciro.
Yawezekana Mungu atakubariki uwe ambao ni mkubwa, ujulikane kupitia pasta yako,
Birashoboka ko Imana izoguha umugisha ube umuntu udasanzwe, ukomere cyane,
ujulikane kuliko pasta yako,
umenyekana kurusha ababyeyi bawe, ariko
lakini usije ukakosea heshima.
utazabubahuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo ndiyo huleta mabadiliko familia yako, hata maisha yako.
Kubera ko icyo nicyo kizana impinduka no mu buzima bwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, tumesikizana hiyo?
Amen.
Tuambie Mungu utupe kuheshimu wale ambao umewapaka mafuta.
Tubwire Imana uduhe kubaha abo wasize.
Haleluya.
Amen.
Ndiposa Daudi
Niyo mpamvu Dawidi yavuze avuga ngo
alisema ya kwamba mimi siwezi gusa ambayo ni mpako mafuta.
sinokora kuwo wasizwe n'Imana.
Sauli alikuwa anamkimbiza,
Sawuli yaramurwanyaga, yashakaga kumwica.
alikuwa anataka kumuua, lakini Daudi akapata nafasi ya kuua Sauli, lakini akasema mimi kuliko nimuue, wacha nikate tu vazi yake kidogo,
Dawidi aravuga ngo abona uburyo bwo kumwica, aravuga ngo aho kugira ngo umwice, ahubwo reka nce ihuzu yiwe, kugira ngo ningera kure muhamagare, kugira ngo Sawuli, Imana yari yakumpaye, ariko kubera ko wasizwe n'Imana sinogukoraho.
ili nikifika mbali nimuite, niombe Sauli, Mungu alikuwa amekupeana mikononi mwangu, lakini kwa sababu umepakwa mafuta, mimi siwezi kufanya kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kumaanisha ya kwamba
Bisobanuye ngo
unapokutana naye ambaye ni mpaka mafuta,
igihe cyose uhuye n'uwasizwe,
aidha iwe mkubwa ama mdogo, usije ukadharau, kwa sababu akiliachilia neno maishani mwako itakuwa.
abe mukuru cyangwa muto, utazamusuzugura, kubera ko navuga ijambo mu buzima bwawe rizakubaho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor akikubariki utapata pesa,
Naguhesha umugisha uzohabwa, uzohabwa.
utaupata. Na pastor kama umemkosea heshima, hata kama atakuwekelea mikono,
Kandi numwubahuka akuvume.
akuweke, nasema ya kwamba hata kama atakuwekelea mikono, akuwekelee miguu, akuwekelee kila kitu, na umemkosea heshima, utapata.
Ndavuga ngo nubwo yagushiraho ibiganza, agushiraho amaguru, agushireho, wamwubahutse ntago wawuhabwa umugisha.
Sasa kitu tunahitaji ni kwa kwamba mabadiliko kikuja kupitia kuamini na kuheshimu wale ambao ni wapakwa mafuta.
Icyo dusabwa, impinduka niza bizana no kwizera, kubaha abasizwe n'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapomaliza nataka nikwambie ya kwamba mabadiliko ya mwisho inaletwa kupitia
Ndagiza ngo nkubwire impinduka zizanwa biciye
na nguvu za kufikiria.
imbaraga zo gutekereza.
Ndiposa Yoshua alisema, Yoshua
Yesu yaravuze ngo Yoshua
Alisema ya kwamba hii kitabu uweze kuitafakari,
yaravuze ngo iki gitabo uyisobanure.
Inaitwaje? Kutafakari, utekerezeho. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mose ndiye aliambiwa hivyo. Hii kitabu ambayo ulipewa uitafakari, uiweke ndani yako ili usije ukaikosea Mungu.
Iki gitabo wahawe ugitekerezeho, ugishyire muri wowe kugira ngo utazibagirwa cyangwa ugakosera Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, mabadiliko ya mwisho
Kugira ngo nkubwire, impinduka za nyuma zizanwa no gusobanukirwa ibyo
zinaletwa na kutafakari ambavyo Mungu amefanya maisha yako, na hiyo kufungulia milango kufika kwa ushindi.
yakoze ku buzima bwawe, ibyo ukingurirwa imiryango bikuzanira ubutsinzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapomaliza nataka nikwambie ya kwamba Mungu anakupenda.
Ndangiza, reka nkubwire ngo Imana iragukunda.
Mungu anataka ubadilike na ubadilike vizuri, na ukibadilika uweze kuinua jina la Mungu.
Imana ishaka ko uhinduka, kandi uhinduka, kandi nuhinduka uzamura ijwi ry'Imana.
Wacha nikwambie, unaposimama hapa, umesimama kama balozi wa Mungu
Amen. Uhagurutse hano, uhagurutse nka ambasaderi w'Imana mu isi.
hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie, je, wewe ni balozi wa Mungu?
Kugira ngo nkubwire ngo ese uri ambasaderi w'Imana?
Unaweza kubali kuwa maskini na wewe ni balozi wa Mungu?
Ese wokwemera kuba umukene kandi uri ambasaderi w'Imana?
Hapana, hatutakubali, si ndio?
Ntabwo bishoboka.
Hatutakubali kuwa wa maskini na baba yetu ndio hupea watu utajiri.
Ntabwo tuzokena kandi data ari uha abantu ubutunzi.
Si ni kweli?
Amen.
Unaweza kubali wewe maskini na baba yako ndio anapeana utajiri?
Ese wokwemera kuba umukene kandi isi ari utanga ubutunzi?
Mnenaji alituambia ya kwanza, baba yetu tunaposhikana na yeye, tukimwambia yeye hujibu hapo.
Umuvugabutumwa yatubwiye ngo igihe cyose turi kumwe n'Imana tumubwiye izidusubiza.
Wacha nikwambie, mzazi anaposikia mtoto anahitaji kitu,
Ndagira ngo nkubwire, umubyeyi iyo yumvishe ko umwana ashaka ikintu,
mtoto si mzazi ndiye anababaika, si mtoto.
umubyeyi niwe uza ugira ikibazo cy'uburyo akibonamo.
Ni kumaanisha ya kwamba kama unahitaji kitu, Mungu ndiye anajua zaidi kulingana na wewe.
Bisobanuye ngo iyo ushaka ikintu runaka, Imana niyo izi ibyo wifuza.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie, ninataka kumaliza.
Ngira nkubwire ngo ndangiza, nkubwire ngo
Nataka nikwambie, tuinuke kwa miguu yetu, tuinuke kwa miguu yetu, tuambie Bwana, tunakuhitaji, tunataka utupe mabadiliko ambayo ni ya kiungu.
duhaguruke ku maguru yacu, ubwire Imana turagukeneye, impinduka zo mu mwuka.
Haleluya.
Amen.
Bwana, tunahitaji utajiri wako, tunahitaji mabadiliko yako.
Dukeneye impinduka.
Nataka tusimame tuambie Bwana, tuambie Jehova, kama sio wewe hatuwezi.
Ndashaka ko duhaguruka twese, duhaguruke,
Haleluya, tusimame tuambie Bwana Jehova, yawezekana tumepitia mambo mingi, lakini tunajua ya kwamba wewe ndiye Mungu. Haleluya. Anza kuambia Mungu, nena kwa maneno yako mazuri, mwambie ya kwamba Bwana, kama sio wewe mimi siwezi, mimi siwezi fungua milango kama sio wewe.
buri wese yisengere, iyo ataba wowe ntacyo nakwishoboza.
Nena kwa maneno yako mazuri, mwambie Bwana, maana nakupenda, maana yeye ni Ebeneza.
Senga, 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 watu. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Rababababa shana rababa shana.
Katika jina la Yesu, kila mtu ajiombee, kila mtu ajiombee Ulitukuzwe.
Ambia Bwana, jiombe, jiombe, maana Bwana anataka kufikisha mbali, anataka kubadilisha, anataka maneno yako iwe maneno ya kupendeza.
Mu izina rya Yesu, katika jina la Yesu, mu izina rya Yesu.
Haleluya.
Bwira Imana, bwira Imana, mwambie Mungu, mwambie Mungu
Rababa shana rababababa. My God, we love you.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Ambia Jehova, tunakupenda. Mwambie kwa maneno yako mazuri, tumia maneno yako mazuri, maana nakupenda, maana kuna mwingine kama yeye.
turagushaka mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Haleluya. Rabababababa. Tunakupenda Ebeneza, tunakupenda Jehova, maana wewe ni Jehova, maana kuna mwingine kama wewe. Inua sauti yako, inua sauti yako, sikusikii vizuri. Mwambie Jehova unamhitaji, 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 unamhitaji.
Mungu wetu wa rehema, tunasema asante, tunasema ushukuriwe, tunasema upewe sifa, tunasema ni wewe kimbilio letu,
Oh, wewe kimbilio
Haleluya.
utujalie, ututendee mema, utuonekanie na ujidhihirishe kwa maisha yetu, kwa sababu wewe ni nguvu zetu, wewe ni msaidizi, wewe ni kimbilio, wewe ni jemadari, wewe hawezi tuaibisha
letu. Oh, oh my God, oh my God, kama wewe Jehova, hakuna
Katika jina la Yesu,
na kutuachilia.
mwingine.
tembelea watu wako
Utusogelee, ututie nguvu, ututie ndani ya uwepo wa Mungu.
nguvu zako zionekane, watu wakuwatembelee wewe, nguvu zako zitembee tembelea mioyo ya watu katika jina la Yesu.
Amani, utulivu, utu wema, fadhili zionekane kwa maisha yetu. Amani Kwa maisha yetu, utujalie, ututendee mema, utuonekanie wale wamerudi nyuma, wape kibali, wape neema,
Wale wamerudi nyuma katika jina la Yesu, wajaze katika
Tutendeye mema, tutendeye mema, tutendeye mema,
wasaidie, waonekanie kwa njia tofauti, kwa
katika jina la Yesu.
tutendeye mema, tutendeye mema, tutendeye mema, tutendeye mema.
sababu wewe ni nguvu zetu na wewe ni kimbilio, wewe ni Ebeneza, wewe ni jemadari, wewe ni mwenye nguvu na wewe ni msaidizi wetu.
Haleluya.
Tunasema asante, tunasema shukuriwe, tunasema upewe sifa. Amen.